Ile tunasema kuna watu wengine wenye wakipewa vaccine hawatapata hiyo ugonjwa. Ya pili ni unaweza pata hiyo ugonjwa lakini inapunguza makali. Kupunguza makali inamaanisha it stops death or it stops hospitalization. Ile zinapata watu hawezi enda kwenda hospitali, wanapata tu hiyo ugonjwa, mwili naye inapigana nayo. Kitu yenye inasaidia ni kwamba hii chanjo ukipewa inafanya mwili ikuwe tayari, so hiyo ugonjwa ikikuja inapigana nayo kuliko mtu mwenye hana hiyo matayarisho juu hajapewa chanjo. So hivyo ndio naweza sema.
Hadi sasa athari kuu zilizoshuhudiwa ni ndogo na hutoweka baada ya siku chache. Miongoni mwa malalamiko makuu ya athari za chanjo ni maumivu, uvimbe katika eneo iliyochomwa sindano ya chanjo, homa, maumivu ya kichwa, uchovu, maumivu mwilini, kuhisi baridi mwilini na kichefuchefu. Hadi kufikia sasa Wakenya milioni 10 pekee ndio wamepata chanjo. Je, kuna uwezekano kuwa Wakenya wana hofu ya athari za chanjo?
Haina hatari kabisa, ila inasaidia mtu. So ile tunasemanga it prevents people from getting the infection or from getting the hospitalization. So ile tunaweza ambia watu ni kwamba hizi vaccines ama chanjo zimepimwa, zimepitia utaratibu ya kutosha, haina madhara yeyote, ila tu kuna ile tunaitanga reactions. So mtu anaweza pata, mtu anaweza tapika, lakini hiyo inaisha na wakati wa siku 2 ama siku 3. So ile tunaweza ambia Wakenya, afadhali watu waende wapate hiyo chanjo. Ni fununu tu ndio inayofanya watu wasiende kupata hii chanjo. Oh, labda watu wanasema oh, ukipata hii itaamsha ugonjwa zingine, lakini tunasema hii chanjo ikipewa haina ugonjwa yenyewe, so haitaleta ugonjwa ya COVID. Nimesikia watu wengine wanasema oh, nilipewa.